Jana asubuhi kulikuwa na meeting. A meeting ya Ruto na his kitchen cabinet. In that meeting, Ruto acknowledged to his kitchen cabinet that his popularity is declining. And he instructed the authorities to crack down the critics. Kindiki alikuwa kwa hiyo meeting. Kindiki opposed the directive ya Ruto akisema it will fuel further public unrest. Akaambia president reconsider the approach to prevent escalating tension na more revolt. Sasa maneno ilichemuka wakati Kindiki alisema hivyo. Kindiki was ejected out of the meeting. Akafukuzwa, akatolewa nje na hao hiyo kitchen cabinet. Kitchen cabinet si usiseme ni cabinet ni wale watu wenye wako close na president. Those wenye wanamholdia power na wenye wanafanya maneno zake. Sasa after hiyo ikakuwa agreed that in order ikae kama Mount Kenya ni sisi tunapigana wenyewe kwa wenyewe. President told them that any member from Rift Valley, from wapi, asijibu Rigathi Gachagua, awachiwe watu wake hawa wenye wako close na yeye wa Mount Kenya, the likes of kina Ichung'wah, Wamumbi. Na ndio maana unaona the same same jana Wamumbi akatumwa mazishi na akapatiwa pesa ya watu, alienda na watu a crowd of more than 500 people. Kwa hiyo mazishi alikuwa Kirinyaga. Hivyo ndo maneno ilikuwa jana. Again on that meeting, in that meeting I mean, Gladys Shollei was banned from attending any radio and TV interview by UDA. Hiyo UDA, oh, si unajua hao ndio wanatengeneza hiyo whatever chama na nini. Wakasema asiende. Walisema ako na careless utterances. Anaenda tu anaropokwa tu kila mahali. Alibaniwa. That is what happened yesterday. Kindiki alitolewa nje na decisions zikamekiwa akiwa nje. Maneno inachemka.